Kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza zaidi ya kilomita 853 kwa ajili ya Nandy Festival 2021 ambayo itafanyika siku ya kesho pale Rock City Mall, na tuko hapo uwanja wa ndege Mwanza kwa ajili ya kupokea wasanii mbalimbali ambao watashare jukwaa moja siku ya kesho, kuanzia Nandy, Joh Makini, Fid Q pamoja na wengine kibao.
Timu nyingine na ilishatangulia imeshafika Mwanza, tuko hapa watu wa Mwanza kesho mapema sana.
Okay. Baada ya Kigoma tumefanya vizuri sana. Nini ambacho tunaweza kuahidi wana Mwanza kuhakikisha kwamba wanapata labda package kubwa zaidi ya Kigoma?
Sisi kila show inavyoenda na kwenda package lazima iwe kubwa zaidi ya hivi. Tumeandaa show kubwa, activities za kutosha. Yaani ninavyosema kwamba mtu asimiss kweli.
Okay. Sawa, mimi niliulizwa kwa nini hawajafanya uwanjani kama walivyofanya mikoa mingine, wakaamua kufanya kwenye parking ya pale Roxy Mall.
Yes. Ile parking ni kama uwanja.
Pakubwa.
Sana.
Napata jaa.
Sana.
Nadhani kwamba kweli wana Mwanza pia ni Mwanza ni jiji la burudani unajua.
Of course ushasema jiji la burudani, sasa hapo unategemea nini?
Ya, naona kama package kidogo itakuwa uwanja utakuwa mdogo.
Ule uwanja ni mkubwa sana. Una makadirio unaingia watu kama 10,000 na kitu. Na sisi tuna target yetu. Umenielewa? Ikipitiliza kama Kigoma watu wakabaki nje basi tutaomba msamaha.
Okay. Kuna kingine watu wamekuwa wakiuliza pia kuhusiana na VIP.
Lakini ya.
Kuna watu ambao wao hawawezi kuvai kule kwa watu wengi na nini. Kigoma hatukuona masuala ya VIP. Vipi kuhusiana na Mwanza?
Mwanza ipo VIP and na ni kwa watu wachache sana kiukweli. And kama yes.
Nandy, maswali bado ni mengi kuhusiana na uchaguzi wa mabinti ama watoto wa kike kuja kuperform kwenye Nandy Festival. Kwa nini umeamua kumchagua Kendo kuja kuperform kwenye jukwaa la Nandy Festival Mwanza?
Yuko special na ana kipaji, ndio maana tumemchagua kuja kuperform. Lakini pia hili swala niliweke wazi kuhusu swala la watoto wa kike. Tulivuta kidogo kuwaweka watoto wa kike katika Nandy Festival kwa hii mikoa miwili ya mwanzo, kwa sababu Nandy Festival ina siku special watoto wa kike tu, na imekaribia, kwa sababu tukitoka Mwanza tunaenda Dodoma, na Dodoma ni ya wanawake tu.
Okay.
Yeah, alipo mama.
Kama mwaka jana hiyo.
Yeah, of course.
Okay, Nandy,
Kwa hiyo na mwaka jana nakumbuka tu ilipigwa watoto wa kike, lakini kuna baadhi kwenye bendi walichanganyika.
Tanga.
Hii tutashuhudia hata bendi itapigwa wanawake tu, yaani kila kitu itakuwa ni wanawake ama inategemea.
Yaani tunavyosema wanawake, hadi mahost ni wanawake. Yaani kila kitu ni wanawake.
mpaka waandishi.
Na ukizingatia rais wetu wa sasa hivi ni mwanamke.
Kwa hatuna kazi.
Hamna mkazi.
Okay, Nandy, Nandy tunataka kufahamu kitu moja. Tunajua tulifungua Kigoma na huu ni mkoa wa pili. Tuambie target, malengo yako yalikuwaje? Kigoma vile tulivyokuwa tunategemea yalifanikiwa, yalizidi au kuna sehemu unaona utarekebisha Mwanza na Dodoma?
Yalizidi. Wengi wenu mliona kiukweli, mimi nilikuwa speechless kutegemea. Unajua kuna matarajio, tunatarajia kwamba tutapata watu na itashona, lakini kuna mapitilizo. Kigoma ilipitiliza, mapenzi yalikuwa ni makubwa sana. Vivyo hivyo Mwanza ni jiji lenye burudani na kila mtu anajua kabisa kwamba Mwanza wanapenda sana burudani. So tunategemea pia wonders hadi leo tena.
Okay.
Yeah.
Oh, watu wanasubiria la mwisho hapa video.
Sawa basi.
Walimuona Alikiba Kigoma, right?
Yeah.
Alafu sasa wana Mwanza walitarajia labda King atakuja tena Mwanza, kwenye listi hayupo. Sasa hebu muambie kitu kimoja ambapo kwa nini hayupo na labda surprise gani ambayo ipo kwa ajili yao.
Mimi mikoa ya watu nakwenda nachukua watu wenye mikoa yao wanikaribishe. Unajua festival ni kitu kikubwa. Huwezi mwacha mtu kama Fid Q, huwezi mwacha mtu kama Koyo, huwezi mwacha mtu kama Nchama, wazaliwa wa hapa. Ndio maana nimewachukua. Vivyo hivyo Kigoma, Alikiba ni mzaliwa wa Kigoma. Ndio maana nilimchukua kama brother, akiwa Baba Levo kama brother, waende wakanikaribishe katika mkoa wao.
Sawa Nandy, jana Gigi aliojiwa na mimi juzi nilimhoji kuhusiana na issue ya Nandy Festival na akaeleza kwa upande wake hana noma na hata kama ukimlipa vizuri atafanya.
Okay. Yeah.
Unamfikiria kwenye show yako ya wanawake hapo Dodoma?
Yeah, haichagui, haibagui. Kila mwanamke ambaye atataka kusupport, kwa sababu sisi tunatamani wawepo wote, lakini yoyote yule ambaye ataapproachiwa akiwa willing kusupport tutafurahi, kwa sababu tuna support pia, tunamsupport rais wetu Mama Samia, na sisi wanawake lazima tuonyeshe mfano kwamba tuko pamoja na mama katika hili.
Hamna kinyongo, yani hamna shida yoyote kwa upande wako.
No, hamna shida.
Na umesema kuhusiana na kumpeleka mfano Alikiba Kigoma kwa sababu ni kwao.
Okay, Nandy.
Diamond kwao ni Kigoma kupata nafasi.
Yeah.
Je, ikitokea labda kuna mkoa mwingine mkaona anahitajika, mnaweza mkamuomba au yaani mkamchukua mimi niweze kuja kufanya show?
Yeah, inawezekana. Yeah, ni mazungumzo tu. Festival ya ndio kwanza tuko mkoa wa pili, mambo ni mengi. Tusubiri.
Nandy pia kwa kwanza Kigoma tulimkosa shemeji yetu binafsi kwa madai kwamba alikuwa na show zake zingine, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi, hata mwenyewe pia aliandika.
Nilijua tu.
Vipi Mwanza au bado natua na show nyingine? Alafu show zake watu wasema waoni, ulisema kwamba kuna show labda anafanya sehemu nyingine watu hawajaona.
No, alikuwa na show kweli Arusha and alipost I think, na hiyo sasa hivi tumemkosa kwa sababu ameenda South Africa.
Tugusie kidogo safari yako ya Nigeria na
Okay, safari ya Nigeria, very soon nitajua ni kitu gani ambacho kilinipeleka Nigeria. It was a very successful project ambayo nimeenda kuifanya kwa huu mwaka wa 2021. Tusubiri, yes.
Sawa.